Luo Nyanza wenye wana support Ruto ni watu 40.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Kasongo. Eh? Nasikia fununu umeingiza baridi utaki akina Riggy G wa campaign place huko.
Anatangatanga huku, wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani.
Kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem.
Wamezunguka na wanazidi kuzunguka hapa, washindwe.
Sasa yeye anazungumza tu mambo ya mlima.
Mimi sitaki niongee vibaya, lakini wacha niseme ukweli. Kupima kwangu, nimekaa na Musalia, nimekaa na Wetangula. Akili ya Wetangula na ya Musalia ikiunganishwa imeshindwa na huyu Salasya.
Ni haki yao kikatiba kukampeni, haina haja wazuilie mikutano yao.
Kama mtu anakataza wewe kura, hapana kasirika, hiyo ni haki yake.
Wale watu ni mafala sana bwana, wako chini.
Kasongo, tulia, tusikize nini ilifanyika hiyo siku.
Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town.
Wameenda huko na maloudspeaker kupigia watu kelele.
You cannot cure diarrhea by stitching the anus. Kama mtu na hara, huwezi shona mkundu.
Riggy G, mdomo unatoa wapi? Na juzi tumeona koti ikiamua huwezi gombea tena.
Hitaji mdomo ya kusaidia watu ukuwe ndani ya ofisi. Hata ukiwa nje ya ofisi ndio uko na ile mdomo kali ya kusema maneno ya ukweli.
Uko sure ni watu unasaidia ama ni wewe unajisaidia mwenyewe?
Mimi nilifukuzwa kwa kutetea nyinyi.
Hakuna, uongo hiyo. Uongo hiyo.
Kututetea aje na Kasongo alituambia ulifukuzwa juu ya ufisadi?
Kasongo ni muongo. Si uliza mimi. Hiyo mtu anakudanganya amekuangalia namna hii.
Uko sure na hii mambo unasema?
Huyu mtu ako uongo mpaka nimeanza kushindwa kama majina yake kamili ni William Ruto.
Kuku wewe.
Tuongelele serious issues. Kenyans are really suffering.
Tunawaonya. Sisi sio waoga. Sisi tutadili na nyinyi.
Hamtawezana na sisi.
Na saa hii Wakenya wanajua mahali wanaenda. Mtu anatembea hapa na longi moja kama mganga ananiambia ati hakuna mwenye atatoa Ruto.
Tuache kuchukia kila kitu, tuseme tu ukweli, hata Kasongo amejaribu.
Wewe piga hesabu yako, piga tu hesabu yako. Saa hii Kisii mambo ya ODM hakuna, ni Jubilee. Hata wanasema ati Matiang'i analala, anapenda kulala. Analala na kura ya Wakisii wako hapo.
Kasongo hahitaji kura za Wakisii akiwa na kura za Luo Nyanza.
Luo Nyanza wenye wana support Ruto ni watu 40.
Kasongo, elezea watu kazi umefanya, isikuwe ni kama hakuna kazi unafanyanga.
Nimeajiri walimu 100,000 kusomesha watoto wetu.
Kufundisha watoto watapata kazi wapi?
Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo.
Kusema ukweli, saizi Kasongo amefocus na infrastructure.
Tafadhali tupunguzie vitu ndio tufanye hata biashara yetu.
Development can never end. It will go on and on and on, and nobody will develop this country and say, "I have now finished development."
Kasongo asipoangalia hii mambo, hao watu wanaweza mtuma nyumbani.
Hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wana Linda Mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Tutoe kikosi moja kali, line up ikuwe moja.
Wewe ni mwana Kenya na hakuna habari ingine tena. Nani huyu mwingine anakuja kukuambia kuna habari ingine au hukusikia? Tujivunie kuwa wananchi wa nchi ya Kenya, sio kuwa ati wewe uko ndani ya nchi hiyo, kuna uko katika kipande fulani na mwingine kipande fulani. Wapi? Wewe huko kipande katika Kenya, uko katika Kenya ukiwa mtu mzima. Basi kama ulisikia, umeelewa.
We were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us?
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku. Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende.
Kasongo, Ni nini umejaa ngori hivi?
Eh? Mimi ninaandikwa gazeti Jumatatu mpaka Jumatatu headline.
Gazeti limetumiwa usiku, nimeamuka, nimetafuta gazeti, nimesoma. Nimesoma.
Mimi nasoma headline tu, hiyo ingine zinawacha, lakini
waandike headline kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu.
Na sinadhani huyu mwenye gazeti ni mtoto wenyu.
Hakuna hata siku moja huyu jamaa ametuunga mkono, na tunataka tukwambie usiwahi tuunga mkono tena.
Nimesikia fununu unafanya kazi chini ya maji na Wamunyoro.
Na msemi.
Ni venye tuliogopa.
Mimi si mfalme.
Juu umesema wewe si mfalme, acha tukuambie ukweli sasa. Kusema ukweli, gharama ya maisha iko juu sana.
Kama kuna makosa tutatembea na miguu kama wazee, na tuende Sugoi, tukae na William na turekebishe.
Kwanza hawa watu kama akina Atwoli ndio hufai kusikiza kabisa.
Wewe ulisema kateni miti.
Huyu Atwoli ni kigeugeu sana.
100% sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na serikali yake.
Haya, wewe endelea kusikiza akina Atwoli, Wamunyoro atakutuma nyumbani utaamini.
Ule Wamunyoro aliwekwa red card, ako huko village.
Msidharau Kalonzo, bado anaweza pita na hii kitu.
Kalonzo ni mtu ya kushinda mtu. Hata nyinyi mkiona Kalonzo kabisa.
Endeleeni kudharau Kalonzo.
Ruto mimi ndio nilimtoa kamba hapa katika International Criminal Court.
Kasongo anasema hakuna kitu ushaifanyia Wakenya ukiwa kwa uongozi.
Mimi pia nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Wakati ulikuwa na Kibaki tuanzisha free primary and tena compulsory.
Hiyo kazi ilikuwa ni ya Kibaki. Kama ni wewe tunategemea, sioni Kasongo akiwa one term.
Rais amewahi enda term moja Kenya. Hatutakubali virako Nairobi kuja reserve. Hapana.
Maybe huyu atakuwa wa kwanza.
Tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema.
Ni two term, si two term.
Na mko na confidence, muone kama Kalonzo anaweza badilisha mchezo.
Aseme zile barabara amejenga, aseme zile affordable housing amejenga, aseme vile ile mambo ambayo ametufanyia ya stima.
So hiyo ndio reason mko na confidence hivyo ni two term.
Kwa hivyo katiba ndio imesema two term, sio sisi.
Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi.
Mtu kumbavu sana.
You are reasoning like a standard 1 child.
Wewe umewahi sikia nikisema nilienda shule? Umewahi sikia nikicomplain?
Soma, soma, soma.
Wewe umewahi sikia nikicomplain wewe blala fucking.
Sasa hii Soprano kwa kukaa na akina Sudi, ile akili yake imekuliwa na akina Sudi, ameteremuka.
Ai. Ai, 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 ai.
Sisi hiyo watu ya standard 2 hii yako hii tulikusaidia. Ni mtu ng'ombe sana.
Yenyewe Riggy G ndio dawa ya watu.
Hii Soprano ni bure si bure.
Ni katiba sio katiba.
Anasema ati katiba ya Kenya ati inasema two term. Iko kitu kama hiyo?
Na kwani Sifuna alikuwa moto wa gazeti, aliendanga wapi?
Sasa mwingine anakuja kwa mkutano anasema mimi ni Sifuna. Sasa wewe utakuwaje Sifuna leo ukuwe rais kesho? Itawezekana?
Ni two term, si two term.
Utatoa kura wapi bwana?
Mkipima hiyo watu, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo watu.
Kama itakuwa Rigathi Gachagua aondoke ndio hii mtu aende nyumbani, nitaondoka aende nyumbani.
Mtu one term MP ati unatuambia one term. Wewe my friend, you don't know who you are dealing with.
Thanks a lot guys for watching the thanks a lot for support the main account. Keep on watching, keep on subscribing. Let's meet in the next episode. Bye.
Nimedharauliwa miaka mingi, Bwana amenipa amani. Kila lango ninaingia kwa neema ya Bwana. Ni mwingi wa rehema, si
Oh, sijui hawa ni cousins, hawa ni maadui.
And that is why you are crying about cousins. There is nothing you can do. Ukitaka kumeza wembe, meza.
Stulia kidogo.
Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi.
Wewe mtu kumbavu sana.
You are reasoning like a standard 1 child.
Wewe umewahi sikia nikisema nilienda shule? Umewahi sikia nikicomplain?
Soma, soma, soma.
Wewe umewahi sikia nikicomplain wewe blala fucking.
Sasa hii Soprano kwa kukaa na akina Sudi, ile akili yake imekuliwa na akina Sudi, ameteremuka.
Ai. Ai, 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 ai.
Sisi hii watu ya standard 2 hii wako hii tulikusaidia. Wewe ni mtu ng'ombe sana.
Kama kuna makosa sitatembea na miguu kama wazee. Na tuende Sugoi, tukae na William, na turekebishe.
We.
Watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku. Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende.
We.
Usiniangalie bwana, nimenona. Nimenona kwa sababu ya stress mimi.
Madam, I'm so sorry. I'm so sorry.
Mimi natoa milioni 1.
Enda na sadaka zako, sitaki.
God have mercy upon us.
Naomba kwa unyenyekevu kura zenu wa Kenya mahali popote mlipo.
Goodbye.
Ile kazi mlinipatia kama kiongozi wa taifa letu la Kenya is a responsibility I take very seriously.
Sisi sio wa kabila. Huyu William Ruto tukimchagua alikuwa anaitwa Kamau, alikuwa anaitwa Karanja.
Itagwo William Karanja uria wa wheelbarrow.
Ai. Ai, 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 ai.
Oh, sijui hawa ni cousins, hawa ni maadui.
And that is why you are crying about cousins. There is nothing you can do. Ukitaka kumeza wembe, meza.
Stulia kidogo.
Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi.
Wewe mtu kumbavu sana.
You are reasoning like a standard 1 child.
Wewe umewahi sikia nikisema nilienda shule? Umewahi sikia nikicomplain?
Soma, soma, soma.
Wewe umewahi sikia nikicomplain wewe blala fucking.
Atĩ ngũigua mũkũria Kenya nĩ yaũ ĩkĩrĩnyaga itungati.
Sasa hii Soprano kwa kukaa na akina Sudi, ile akili yake imekuliwa na akina Sudi, ameteremuka.
Ai. Ai, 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 ai.
Sisi hii watu ya standard 2 hii wako hii tulikusaidia. Wewe ni mtu ng'ombe sana.